Karibuni wapenzi watazamaji wa kipindi hiki cha Ndani ya Michezo, kipindi ambacho kitakuwa kinaletwa kwenu na The Chanzo. Hiki ni kipindi cha kila wiki na tumeanza leo na mwanariadha gwiji wa zamani wa Tanzania Filbert Bayi, Tanzania pekee ambaye amewahi kuvunja rekodi ya dunia mwaka 74 wakati wa michezo ya Jumuiya ya Madola, na rekodi yake ilidumu mpaka mwaka 75 kama sikosei, sio 75, mpaka karibu na 80 huko. Alafu ile rekodi hiyo hiyo ndio ikaja kuwa ni rekodi ya Jumuiya ya Madola ambayo ilidumu mpaka mwaka 2022. Mbali na kuwa mwanariadha wa zamani, Filbert Bayi pia ni katibu wa kamati ya Olimpiki Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa naye na kukuletea kipindi hiki ni mimi Angetile Osiah. Kaka yetu Filbert Bayi, tumetoka ndio kwanza tumetoka kwenye michezo ya Olympic ambayo Tanzania iliwakilishwa na wanamichezo saba na hatujarudi na medali. Kuna baadhi wameishia kwenye michuano ya awali na wale walioshiriki marathon, wale wanariadha wetu wanne, Simbu ndo alishika nafasi ya 17 kama sikosei, Jai hakumaliza na wale wanawake na wenyewe hawakufanya vizuri. Kwenye kuogelea wana michezo wawili wote waliishia kwenye hits, na kwenye judo hatukuvuka michuano ya awali. Wewe kama katibu wa kamati ya Olimpiki ambayo ndio inaratibu ushiriki wa Tanzania katika michezo ya Olimpiki, unazungumziaje ushiriki wa Tanzania katika michezo ya mwaka huu ya Olimpiki?
Yeah, nashukuru sana Angetile kwanza kwa kunipa nafasi hii kwa kipindi hiki cha kwanza katika mlolongo wa chombo chenu. Mimi kwa kweli ushiriki wetu haukuwa ni mkubwa sana kwa kufananisha na nchi zingine ambazo zilishiriki, na hiyo naweza nikasema pengine imetokana na hali halisi ya maandalizi yetu kutoka Olympic ya mwisho ambayo ilifanyika Tokyo mwaka 2021. Wenzetu wanaofanya vizuri yanapoisha mashindano yale ambayo yanamalizika, kwa mfano tulipomaliza ya 2024, sasa hivi watu kwenye maandalizi ya 2025.
Yeah.
Sasa sisi wa Tanzania tunajiuliza tuko wapi sasa hivi? Tuko wapi? Bado inaonekana kwamba tuna maumivu pengine ya kutokupata medali ya Paris, lakini maumivu yale tusingeyakumbuka sasa hivi, tunataka tuyapunguze ili tuanze maandalizi kwa 2028. Tunazungumza tu maneno ya mdomo tu wanazo, lakini matendo yako wapi? Mashindano ya Olympic sio mashindano kama ya Afrika au kama ya Jumuiya ya Madola. Mashindano ya Olympic ni mashindano makubwa. Ni mashindano makubwa ambayo nchi inajiandaa, sio kamati au wala sio chama, ni nchi. Nikizungumzia nchi maana yake ni Tanzania kwetu sisi hapa.
Yeah.
Lakini sisi kwetu hapa nchi inajitoa, inabaki vyama husika.
Mm.
Labda chama, kamati ya Olympic. Na kamati ya Olympic inahusika zaidi kwa sababu jina la michezo ni Olympic. Kwa hiyo kama ni Olympic, Tanzania Olympic Committee au kamati ya Olympic lazima ichukue majukumu yote mpaka ya kuandaa timu ambayo sio kazi yake kwa miaka 4.
Yeah.
Na
Wanasema huwa mnaandaa mwezi wa mwisho kabla Olympic, eh?
sio kweli. Sasa hivi sisi tumeshabadilika. Kwa mfano mwaka jana tulipata malalamiko mengi kwa wananchi, lakini hawaelewi kwamba mbona wachezaji hawaweki kwenye kambi.
Yeah.
Kwa nini hatuweki kwenye kambi?
Kwenye kambi sawa. Yeah.
Wanashinda kuelewa kwamba hawa wachezaji wana mikataba ambayo inawaweka mpaka baada ya Olympic.
Okay.
Hatuwezi kufanya double training funds, haiwezekani. Kamati ya Olympic ya kimataifa haiwezi katoa ukaomba hela kwa maandalizi ya mwezi mmoja, halafu wao wamepewa hela ya kukaa mpaka baada ya Olympic.
Okay.
Haiwezekani.
Okay.
Kwa hiyo sisi tayari tulishawafanda wale wachezaji wote waliofika viwango. Labda niseme watu waelewe kwamba sisi hatutrain wachezaji wasio qualify.
Yeah.
Tunachukua wachezaji waliofika viwango kutoka kwenye vyama vyao vya michezo. Kazi kubwa ya kuandaa teams za michezo mbalimbali kwenye Olympic ni ya vyama.
Okay. Sasa hapo hapo kama nyinyi mnaratibu tu ushiriki wa nchi katika michezo ya Olympic, mnakwenda mbali kiasi gani?
Yeah. Yeah.
Tuseme kwamba labda wakati huu mnakaa na vyama kuambia jamani, Olympic imeisha, tuna program gani kuelekea Olympic ijayo?
Sasa
Na nyinyi kama Olympic iliyoisha mlishiriki vipi kuwasaidia wanamichezo walioshiriki?
kwanza sisi tuna kikatiba, tuna mikutano kila mwaka, mikutano Annual General Assembly, na wanaoshiriki kwenye mashindano mikutano hiyo ni vyama vya michezo, wenye viti na marais wa vyama husika.
Yeah. Vyama vyote.
Hapo ndio tunapotoa mipango yetu sisi kwa 2028 kwamba tuko 2024, tumemaliza miezi minne iliyopita tumemaliza Olympic ya Paris.
Okay.
Sasa kwa sababu watakuwepo wote pale, watakuwepo wote pale, tutawaambia.
Yeah.
Lakini tunawaambia kila wakati, hata tulipotoka 2021 tulipotoka mkutano wetu mkuu tuliwaambia. Lakini sasa bahati mbaya tunawaambia jamani, kama hakuna watu wenye mipango mikakati na nini, tuwasaidie.
Yeah.
Lakini tukishamaliza mkutano pale watu wameondoka tena, imesahaulika. Sisi kamati ya Olympic tunachofanya, hatukati tamaa, pamoja na kwamba tumewaambia, lakini tunawaalika katika semina mbalimbali, washa mbalimbali. Kwa mfano mwaka huu tutakapokuwa na mkutano mkuu Dodoma, tutakuwa na mkutano wa makatibu wakuu ambao utaanza kwanza, na hii ni utaratibu wa ANOCA ambao ni chama ambacho ni wanachama wake ni kamati za Olympic za nchi mbalimbali katika Afrika, inaitwa ANOCA.
Yeah. Yeah.
Wao wanafanya kwamba kutakuwa na mkutano mkuu ambao unawakilishwa na marais wa kamati za Olympic za Afrika, lakini tunakuwa na semina ya watendaji. Watendaji hawa ni nani? Ni makatibu wakuu.
Yeah.
Na wale makatibu wakuu tunapokaa nao ndio wa kuwaeleza mipango yetu. Tunapokuja kwenye mkutano mkuu wa TOC ambao unawakilishwa na marais au wenye viti wa vyama vya michezo, tunazidi kuwaeleza tena kwamba tumezungumza na makatibu wenu, tunataka mipango 1 2 3 kwa 2028. Na kabla hujafika 2028 kuna mashindano ya Afrika, kuna mashindano ya Jumuiya ya Madola, kuna mashindano ya Youth Senegal, kuna mashindano mengi mengi katikati ambayo ya kujaribu.
Yeah.
Halafu vile vile hali kadhalika vyama hivi vina mashindano ya kimataifa, International Championships au World Championships, kama riadha na World Championships, mpira wa miguu na World Cup, michezo mingine basketball na michezo ya kitaifa, swimming, hali kadhalika.
Yeah. Yeah. Football
Kwa hiyo yale mashindano yao wanashiriki katika njia mojawapo ya kwenda elfu mbili na ngapi? Na 28.
2028.
Kwa hiyo wakianza namna hiyo itakuwa itasaidia. Lakini tatizo kubwa linakuja wapi? Linakuja kwenye finance, pesa.
Yeah, yeah.
Na rais wangu kamati ya Olympic anazungumza na kila wakati anasema sisi wanachama wetu ni malofa. Anazungumza wazi kabisa, na ni kweli vyama vyetu havina pesa.
Yeah. Kwamba havina pesa ukiacha labda mpira wa miguu.
Mpira wa miguu unaingiza kiingilio hata kama ni kidogo, hata kama inakwenda serikalini, lakini kuna pasenti moja kidogo wanapata.
Sponsorship.
Alafu vile vile hivi vyama hivi kama TFF wao wanapata, ni wanachama wazuri wa FIFA, wanapata funds kutoka FIFA.
Yeah. Yeah.
Naona. Na vyama vyetu vile vile na tunawashauri kila wakati muwe hai na vyama vyenu vya kimataifa, kwa sababu wale vyama vya kimataifa vitawasaidia mnapolipa ada zenu za kila mwaka, uko hai.
Naka. Yeah.
Usipolipa maana yake wewe hauko hai, kwa hiyo hawezi kukusaidia hata kushiriki vile vile mashindano hayo.
Uko hai, yeah. Na hata kushiriki kama ilivyokuwa national.
Lakini njia nzuri ni kulipa. Sasa hivi sisi tunawasaidia kuwalipia baadhi ya vyama wanaomba.
Okay.
Tunaomba IOC, Olympic Solidarity, tunaomba watusaidie. Vyama vyetu hivi vingine ni hohehahe, ndio hawana pesa na serikali pengine haisaidii kulipia ada.
Yeah.
Tunasema tusaidie. Tunawasaidia. Kwa mfano mwaka huu tutawalipia hawa wa wrestling na judo waliomba, lakini walichelewa kuomba.
Yeah. Yeah.
Na tunawaambia mnapoomba hii misaada mnayoomba, muombe kabla, yani kwenye mwezi wa 8 kwa mfano, ili na sisi tuingize kwenye budget ya mwaka unaofuata.
Yeah, yeah. Kwenye budget. Yeah.
Lakini wanakuja kutuambia kwenye mkutano mkuu tayari budget ile inapitishwa, haipo kwenye budget.
Haipo kwenye mipango yenu.
Kwa hiyo inakuwa sio rahisi.
Yeah.
Sio rahisi.
Yeah, tukirudi kwenye Olympic, ukiangalia ushiriki wa Tanzania unaona kabisa kwamba wakati wa miaka 80 idadi ilikuwa kubwa sana, tulikuwa nafika mpaka 17, 18, lakini ilipofika 90 ikaanza kupungua na 7, 8, 6, 3.
Yeah. Yes. So.
Wakati fulani wameshiriki wawili nadhani.
Yeah, walishiriki watatu mwaka 2021.
2021, 2020, sio?
Yeah. Ya 20 lakini ikafanya 21 shauri ya COVID, yeah.
Ikafanya 21 shauri ya COVID. Na mwaka huu tumepeleka 7. Sasa ni nini hasa mnapokaa na vyama wanawapa sababu gani hasa kwamba bwana tumeshindwa kupeleka wanariadha wengi au mabondia wengi au watu wa judo wengi au watu wa kuogelea, wanawaambia nini hasa?
Tatizo kubwa niseme Sisi kamati ya Olympic tunafundisha sana mafunzo ya walimu kutoka ngazi ya level 1. Kuna vyama vingine vina level 1, inaanzia level 3 mpaka level 1 ndio kubwa. Kuna wengine inaanzia level 1 ni ndogo mpaka level 3, 3, I mean, level 3 ni kubwa.
Ya kila mchezo.
Lakini kila kuna michezo mbalimbali. Kuna kwa mfano kama judo, wao wanasema inaanza level 3 ndio ndogo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo inakuja level 1 ndio kubwa. Na kuna wengine wanaanza level 1 kwenda level ya 3 ndio kubwa. Sasa kuna vitu kama hivi. Sasa sisi tunafundisha hao walimu. Hao walimu tunapofundisha hii kozi au mafunzo ya Tanzania tunaendesha ya wiki 2 na mafunzo ya mwezi mmoja kwenda Hungary ambao walimu wengi sana wanaenda, sio ya kufanya uwe high performer coach, high performer coach.
Yeah. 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 Yeah.
Haiwezi kufanya namna hiyo.
Yeah.
Ile unatakiwa uendelee zaidi, yani uombe nafasi kubwa zaidi ya hata ya mwaka mmoja.
Yeah.
Kwa mfano Kaijage yule wa TFF, yule bwana alipokuja hapa alikwenda Canada kwa 8 months.
Yeah.
Tulimpa scholarship ya 8 months.
Yeah.
Sasa anapokwenda kwenye 8 months anapata nafasi zaidi ya kujifunza.
Okay.
Na aliporudi alikuwa high performer, alikuwa timu ya wanawake nafikiri alinyanyua na ikafanya vizuri.
Sana, sana. Yeah, sana.
Sasa walimu wengi sana ambao tunawapa hizi courses za level 1 au level 2 au level 3 hawataki kuchukua advanced courses za kwenda juu zaidi wao walimu wazuri kwa hawa vijana wetu sisi.
Mchezo binafsi.
Sasa na maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba inawezekana vyama vyote vya michezo vile vile haina high performance coaches.
Yeah.
Hawana.
Yeah.
Tuna ubabaishaji tu. Ni ubabaishaji kwa sababu kama hatuwezi, kama mchezaji huwezi ku raise mchezaji kwenye level ya kimataifa, sio mwalimu.
Yeah. Yeah.
Wachezaji wetu wengi sana ni waelewa. Inawezekana wanafanya vizuri kwa sababu yao juhudi zao wenyewe tu, sio juhudi za mwalimu.
Juhudi binafsi, yeah. Yeah.
Juhudi za mwalimu manake anampa periodization, yani competition, anampa vitu vyote vile.
Yeah.
Lakini kama hujui, wewe sio mwalimu. Kazi yako ni kushika stopwatch basi unataka mita 400 twende mita 100 ngapi kwa riadha.
Kwa hiyo
Kwenye mpira wa miguu ndio hizi unakwenda ligi za chini huku, huende kwenye elimination, kwenye preliminaries na nini na nini. Kwa sababu kwenye team sports lazima, individual sports ni rahisi, unakwenda kwenye mashindano na qualify kwa time na nini.
yeah.
Lakini kwenye team sports unabidi uende kwenye mwanzo kabisa, unaanza preliminaries, sijui ni elimination, qualifying na nini.
Qualifying, yeah.
Sasa qualifying kule sisi kama kamati ya Olympic hatuna msaada kwenye chama, hatuna hela, yani hatuna chama chenyewe, inabidi tafute msaada wa kusaidiwa na sponsor na mikakati yake ambayo wanaweza kusaidiwa na sponsor au serikali, kwa sababu serikali haiwezi kujitoa kwenye kusaidia timu.
Yeah. Kiwa na mikakati yake. Yeah. Ndugu mtazamaji, hapa tunazungumzia michezo kama basketball, mchezo kama volleyball, handball ambayo inashirikisha zaidi ya mchezaji binafsi mwenyewe.
Yeah. Yeah. Volleyball, handball, yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo hatujawahi kupata nafasi ya kushiriki Olympic katika michezo kama hiyo ya
Mara moja tulishiriki mwaka wa 80 timu ya hockey.
timu ya
Yes, that was the only, ni wakati ule tu moja, hatujawahi kushiriki tena baada ya yes.
mpira wa magongo. Yeah. Kwa hiyo tumekuwa tunaishia huku tu mwanzo, hatupati nafasi ya kwenda kwenye michezo mikubwa. Na ndio maana labda anavyosema kwamba sababu ya individual michezo ya mtu binafsi, ndio maana tunapeleka wanariadha wa mbio ndefu wengi.
Timu binafsi ya moja moja.
Sasa labda tukirudi kwenye kusaidia kuendeleza michezo, I mean, kuboresha ushiriki wetu, unadhani of course mdau wa kwanza kabisa wa michezo katika nchi ni serikali. Nadhani serikali labda inatakiwa ifanye nini ili kuhakikisha ushiriki wetu unazidi kuwa bora na kwa wingi zaidi? Nimesikia waziri amesema anatoa ahadi kwamba michezo ijayo lazima turudi na medali kwenye Olympic.
Yeah.
Sasa serikali ifanye nini?
Yeah, mimi labda niseme tu, unajua wakati mwingine mimi nasema kwamba siasa na michezo wakati mwingine ikae mbali kidogo. Unajua nasema hivi sio kwa sababu waziri amesema hivyo, lakini mheshimiwa waziri pengine ana philosophy yake au ana namna yake pengine ya kufanya hivyo, lakini mimi sioni.
Yeah.
Mimi nilitegemea kwamba kuna zile shule 56 wanasema kwamba za vipaji maalum zingeanza mapema, lakini hii hadithi ya shule 56 ni muda mrefu sana imeanza, na kama kweli watachukua mwaka huu, miaka inaenda, mwaka huu watasema inatekelezwa, inatekelezwa, lakini haitekelezwi.
Za vipaji maalum. Yani muda mrefu.
Lakini unapokuwa na hawa hizi centers, je, una wataalamu wa kuwafundisha hawa watoto? Kenya sasa hivi imeanza kufanya recruitment ya wanamichezo kwa ajili ya michezo ya 2028 pamoja na 32. Lakini sisi tunazungumzia 2028. 2028 ni miaka 4 tu ijayo au mitatu iliyobaki.
Yeah,
Hatuna miaka. Leo hizi centers zitatusaidiaje sisi Hizi shule 56 zitasaidia nini sisi kuweza kufanya wachezaji washiriki kwenye mwaka 2028?
Okay.
Tunazungumzia pengine 32 na 36.
Yeah.
Mpango huu ukifanikiwa. Lakini mimi nitegemea sasa hivi tuna wachezaji ambao wanashiriki kwa mfano kwenye mashindano mbalimbali. Hizi marathon nyingi ambazo ziko nchini hapo wapo, ambao wengine ni wa marathon lakini wengine ni wa kiwanjani, wapo wana time nzuri tu kwenye kiwanja.
Mm. Yeah, yeah. Mm. Mm.
Sasa wale mimi nitegemea wale wange wa identify.
Mm.
Nyambui amefanya kazi moja nzuri sana juzi ilipokuwa kwenye mashindano haya ya FEASA yaliyofanyika Uganda na yaliyofanyika Mwanza.
Mm.
Alijaribu kuangalia yeye baadhi ya wachezaji kama 40 akawa identify.
Mm. Mm.
Alipo identify anataka kuiwasilisha kwenye chama husika ya riadha Tanzania na Baraza la Michezo, ili hawa wachezaji hawa wenye umri, bahati mbaya hajaangalia umri, alichagua mwingine ana miaka pengine sasa hivi ana miaka 40, 33, au ana miaka 30, au ana miaka 20.
Mm. Mm. Mm.
Leo ukimchukua mtu wa miaka 24 sprinter, ukifika 2024 na miaka 29 hawezi kukimbia, hawezi, umri umeenda.
Hawezi kukimbia.
Mimi nilitegemea kwamba yeye angechagua wachezaji kutokea miaka 18,
Mm. Yeah, vijana.
akifika kwenye 2028 watakuwa na miaka 22, 23, watakuwa tayari wamekomaa na wamehimili.
Yeah. Yaani wako kwenye kiwango cha juu cha ushindani.
Yes, kabisa kabisa. Lakini kwa hali tunayokwenda sasa hivi, zile shule hazijaanza, hawa vyama vyetu tena ndio havina hela ya kuweka wakati kwenye kambi, serikali ndio hivyo tena hawana hela wakati mwingine kusaidia vyama vingine vingine. Kuna vyama ambao wanasaidia chama, wanasema wana alicho nacho anaongezewa, ndio hivyo. Sasa hivi mpira wananeemeka, wachezaji wa mpira wakifanya vizuri fine, lakini walifanya vizuri kutoka kwenye nini?
Yeah.
Kwenye vilabu vyao, kwa sababu zile timu haziandaliwi na serikali, zile timu zinaandaliwa na vilabu.
Yeah, yeah. Yeah. Na clubs, yeah.
Timu ya taifa nafikiri ndio inayoandaliwa na serikali ambayo ni taifa na nini, sijui kama niko sawa sio sawa sawa,
Yeah. Timu ya taifa kawaida, kama football ni TFF wenyewe inaishughulikia, inagharamia kila kitu.
ni chama husika, si ndio?
Yeah, yeah.
Lakini serikali wakati mwingine ikifurahi inaweza kaingiza mkono vile vile, na ndio ile tunaita tuchangishe, wanachangisha wadau.
Yeah, kama sasa hivi rais labda anasema wakifuzu watatoa milioni 500.
Yeah.
Kwa hiyo serikali huwa ndio inaingia hapo.
Lakini wadau wanachangisha, tuliwahi kuchangisha timu ya wanawake, tunachangisha watu, tuliitwa pale Jakaya sijui nini pale, tukachangishwa na nini na nini, wadau wanachangisha.
Sana sana. Yeah.
Na wadau leo ukimwambia achangishe timu ya basketball inasafiri au timu ya riadha inasafiri kwenda, hawezi kuchangisha. Labda pengine serikali isimamie.
Kwa hiyo kwa uzoefu wako labda vyama vifanye nini? Maana tunaona serikali hapo.
Vyama, mi niseme tu vyama waendelee kuwa na mahusiano mazuri na International Federation na vyama vyao kimataifa kama ilivyo FIFA na TFF. Na kuwa karibu manake ni kwamba walipe ile ada ndogo wanayolipa ili wawe hai na watatambulika.
Yeah. Hai, hai.
Alafu vile vile wajaribu kutafuta walimu ambao ni high performers. Yaani walimu wetu sisi wa michezo hii mingine yote hatuna walimu wa high performance, yani hatuna.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa mfano ngumi ni mchezo ambao umetuletea heshima vile vile kama riadha, lakini ngumi sasa baada ya kuingia profession, baadhi yetu sisi tunazungumzia profession, yaani unaona ngumi iko juu sana, lakini wanaelewa ngumi gani iko juu.
Yeah. Nako. Yeah, of course zao la kwanza la ngumi ni kwanza utoke kwenye ridhaa.
Wanajaribu kwenye ridhaa.
Manake maboksi mabusa wote wakubwa duniani wanapitia Olimpiki.
Umenisaidia sana kwenye hilo. Yes. Sasa niambie hawa wanaocheza professional wangapi wanatoka kwenye amateur?
Sawa sawa. Kuna kitu kimoja nilikuwa nimesahau, kwa nini ushiriki wa Tanzania sasa unaegemea zaidi kwenye riadha, maana kwenye marathon na sio hizi mbio za masafa ya kati ambao nyinyi ndio mlishiriki, wakina Shahanga nadhani walikuwa humo, wakina Nyambui, Kangaa, wote walikuwa kwenye masafa ya kati.
Yeah. Yeah, kina Nyambui, kina Ikanga, kina wote wale. Yeah.
Nini kinatukwamisha tusi?
Mimi hata mimi hiyo jibu nashinda kulipata kwa sababu gani? Hata hawa wa Kenya, hata hawa kina Kipchoge hawa walianza kwenye track na wakafanya transition kwenda kwenye long distance.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi kuna wachezaji wengi sana sasa hivi anaanza from nowhere anakwenda kwenye marathon, na ni kwa sababu tu ya ajira. Wengi sana hawajaajiriwa, vijana wengi wadogo hawajaajiriwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanaona kushiriki kwenye mashindano haya ya marathon ni ajira na yako mengi, kwa wiki anaweza kukimbia pengine hata mara mbili, ambayo kiafya haifai.
Yeah. Haifai, yeah.
Lakini kwa sababu ni ajira, anaona kuna hela pale, naanza akapata pengine hiyo hela kidogo akapata kaendesha familia yake, inabidi aende.
Mm.
Lakini niseme tu pengine chama yenyewe inabidi ifanye uhamasishaji kwa hawa wachezaji kwamba wawe na malengo, kuwe na malengo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wachezaji wazuri sana sasa hivi ambao walikuwa kwenye track mpaka wakahama kwenye marathon.
Mm. Yeah.
Walipohama kwenye marathon baada ya muda, kwa sababu hawajazoea, umeenda kwa nguvu sana, wakaumia.
Yeah. Yeah.
Kuna vijana wengi sana wameumia, na kuna kijana mmoja sasa hivi anaitwa John Wele, yule kijana mzuri sana ambaye alikwenda juzi, alikuwa kwenye World Championships ya vijana under 20, na amefanya hajafanya vibaya, amekimbia chini ya 13.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa mashindano ya dunia ya vijana ni makubwa kwa compare na wachezaji vijana wetu.
Yeah, yeah.
Yule kijana ni mzuri, lakini tunategemea kwamba hawatamhamisha kwenye marathon.
Yeah.
Chama lazima imwangalie vijana kama wale. Kuna vijana wengine wametoka kwenye FEASA, wametoka kwenye mashindano ya juzi yaliyofanyika Mwanza.
Mm.
Wale vijana wote kama alivyo identify Nyambui, mimi nafikiri chama ingeyachukua alafu ikafanya screening au ikafanya mashindano.
Yeah. Yeah.
Bahati mbaya hatuna mashindano mengi sana Tanzania.
Sasa hivi hata taifa naona.
Hata ya taifa yenyewe sio mashindano ya taifa, tuseme ukweli.
Mm. Yeah.
Na mashindano mara kwa mara ni muhimu sana. Mimi nasema chama cha riadha Tanzania kama Kenya ilivyokuwa inafanya.
Yeah.
Wakati sisi tunakimbia, Kenya walikuwa hawawiki kwetu sisi.
Mm. Yeah.
Kenya ilikuwa inaomba mashindano kuja kushindana kwetu Tanzania na kuja kufanya mazoezi kwetu Tanzania.
Yeah.
Sasa hivi sisi tunaona nini kwenda kukimbia, kuomba nafasi ya kukimbia kwenye championship za Kenya?
Yeah.
Kenya na mashindano mpaka Eldoret, mpaka Nakuru, mpaka sijui Kisumu, sijui wapi.
Yeah.
Kwa nini tusiombe sisi kwenda kushiriki kwenye mashindano haya kama wageni?
Yeah.
Ni jirani zetu hawa.
Kabisa.
Yeah.
Na wenyewe wanakuja kwenye marathon zetu.
Wanakuja kwenye marathon zetu. Sisi tuende kwenye track, wao waje kwenye marathon, lakini sisi tunakuja kwenye track, tuende kwao kule kwenye track.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Labda tukihama huko tuje, pamoja na kwamba ni katibu wa Olympic Tanzania, lakini rekodi yako kwenye riadha haipingiki na wasiojua ni wachache, labda kizazi kipya tu. Labda utueleze kwa kifupi uliibukaje mpaka kuja kuwa mwanariadha na wa mwanariadha mkubwa vile, na kwa nini hasa ikawa kwenye 1500 na 3000 kuruka viunzi?
Yeah, unajua historia inaanza mbali. Historia haanzi kitu cha sasa hivi huwezi kuta historia, sio labda ipite miaka unasema ni kilifanyika wakati fulani.
Mm.
Mimi wakati nacheza miaka ya 60 niko shuleni, shule ya msingi, nilikuwa nacheza michezo yote. Nilikuwa nacheza mpira wa miguu, nilikuwa nacheza riadha, nilikuwa nacheza mpira wa miguu, nilicheza mpaka timu ya Airwing ya jeshi bwana.
Mm. Yes, sijawahi kusikia mpira miguu. Okay.
Mwaka ya 70 nilikuwa golikipa mzuri namba 8 kama ilivyokuwa Popat nani Kitwana Manana ni Kitwana.
No. Yeah, okay.
Kitwana kwanza namba 8 nafikiri na golikipa vile vile same time nafikiri nakumbuka hivyo, yeah.
Yeah, alikuwa na kipa pia.
Na nilikuwa nacheza mpira na nilikuwa nacheza mchezo ya kuruka juu nini pole vault. Yaani najaribu mchezo, najaribu kuruka chini, nilikuwa najaribu michezo mingi, sikujua wakati huo nitakuwa wapi.
Ah, una kipaji gani?
Nilikuwa nacheza tu.
Yeah.
Unajua sisi ni wachungaji. Sisi ni si wafugaji, sisi tunakwenda kuchunga mbali.
Yeah. Yeah.
Tunapokwenda kuchunga kule vijana tunawinda,
Mm, okay.
alafu kuwinda maana yake unamkimbiza mnyama ukiwa na mbwa au nani, unamkimbiza mnyama mnaenda naye mpaka atakapokamatwa.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja mazoezi. Wakati mwingine hata ng'ombe wenyewe wanapotoka kwenye malisho wanarudi nyumbani wanakimbia nao, unakimbia nao. Kwa hiyo nyumbani kwetu Karatu kule ni kama high altitude, ni hali ya hewa iko juu. Kwa hiyo ni moja tuna adapt oxygen kwa muda mrefu.
Yeah. Mm. Mm.
Tulipoingia shuleni ndio michezo ikaanza, tukaanza kushiriki kwenye mashule na nini na nini. Mwaka wa 65, 65, 66 tulikuwa na mashindano wapi Arusha, nani Arusha, mashindano ya wilaya za mkoa wa Arusha.
Yeah.
Wakati unajua Arusha ilikuwa na Babati, ilikuwa na Mbulu, ilikuwa na wapi, ilikuwa ni wilaya, ni mkoa mmoja baada ya kugawanyika Manyara na Arusha.
Yeah.
Na tulikuwa tunashirikiana kushiriki pale, tunachaguliwa. Mimi kwa mara ya kwanza nilikimbia mita 1500 mwaka wa 68, niko darasa la 7. Kwa hiyo niliposhinda, sikushinda, alishinda mdogo wake John Steven anaitwa Alexander.
Okay.
Kwa hiyo kutoka pale nikaona mbona mimi nina kipaji fulani. Kwa hiyo nikaendelea nayo.
Mm. Mm.
Na ile ilinisaidia mimi kujiunga na jeshi mwaka wa 70.
Okay. Kukupatia ajira.
Nilipokuja jeshini, yes, tukapata ajira. Na tulipata ajira sisi, kulikuwa na crash program moja inaitwa ya aircraft mechanics.
Yeah.
Na sisi kwa darasa la 7, lakini lazima tufanye crash program ya kumaliza darasa la 12 kwa sababu mafunzo ya ndege yanahitaji physics, na physics sisi kwenye primary tufundishwe.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tukafundishwa elimu ya sekondari kwa miaka miwili, crash program pale Airwing Ground School.
Nafundisha. Mm.
Tuka qualify kwa miaka miwili, tukaingia kwenye ile program. Tulikuwa watu 75.
Kumbe hizo QT zimeanza zamani kumbe.
Siku nyingi sana. Siku nyingi sana. Kwa hiyo tukapata hiyo. Kwa hiyo sasa nilikuwa nacheza, lakini nacheza mpira kwa sababu kulikuwa na timu ya mpira pale.
Yeah.
Kwa hiyo tunacheza, tunasafiri kwenda Songea na karibu ndege zetu za jeshi zile karibu na nini, tunakwenda Nachingwea, tunakwenda Mbeya, tunakwenda Musoma na nini. Nikakaa sana kwenye mpira, lakini huko nafanya nini? Nacheza mchezo wa riadha.
Yeah.
Kwa hiyo nikaendelea hivyo. Mwaka wa 72 tulicheza na timu ya Simba Kibadeni, nakumbuka Kibadeni, sasa ilikuwa nani? Tulicheza pale Karume pale.
Ah, kumbe ulikumbana na magwiji wa soka.
Tulicheza nao. Niliacha mpira kwa sababu mpaka leo na hata Kibadeni tukutana naye namwambia kwa penalty, alipiga penalty. Yule mpira nilidaka, lakini nilipigwa mpaka nikataka kutoka nao kabisa. Namwambia kwa sababu gani? Unajua nini? Niliumia hii sehemu ya sehemu nyeti yani kabisa.
Yeah. Eh.
Yani ilikuwa ni mbaya. Nikasema bana, why bana? Bwana kuna mchezo unakimbia tu mwenyewe alafu uumii. Kwa nini? Nikaacha mpira.
Upambani na mtu.
Niliacha mpira, alafu vile vile wakati ule sheria 17 zilikuwa hazipo. Goalkeeper alikuwa hana ulinzi.
Yeah.
Ulinzi wako ni goti lako. Ukikamata mpira unaweka goti juu ndio ulinzi wako. Sheria hazikulindi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona ngoja niende kwenye nini?
Mm. Kwenye riadha.
Kwenye riadha. Kwa hiyo nikaenda kwenye riadha, nikafanya vizuri kwa sababu nilipokuwa kwenye riadha, kwa sababu nilikuwa na background ya riadha, nilifanya vizuri, nikaingia kwenye timu ya taifa Olympic ya 72, nikachukua kwenye timu ya Olympic 72.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tukaenda Olympic, niliporudi ndio ilikuwa mwanzo.
Yaani hiyo kwa ajili ya kwenda Olympic ya 74 sasa.
Na Olympic ya 74, Olympic ya Jumuiya ya Madola ya 74.
Ah, I mean, ilikuwa Olympic ni ya
Lakini katikati hapa 73 kulikuwa na All African Games iliyofanyika,
okay. Kwa hiyo ilikuwa Olympic kwanza 72, alafu 73, alafu Commonwealth.
ilikuwa 72, alafu All African Games 73, alafu Commonwealth Games. Kwa hiyo yote ilikuwa ni maandalizi.
Okay.
Sasa najaribu kuangalia hawa wanaotaka kuvunja marekodi kabla hakuwa na maandalizi. Mimi sikuanza maandalizi kwa mwaka moja.
Mm.
Sasa ukiangalia trend yangu mimi ni 2072, 73 na 74.
Okay. Yeah.
Lakini tayari na background ya 68 huko nyuma.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaenda pale, tukaenda zetu 72, tukaenda Munich wakati ule masuala ya terrorism na nini na nini.
Yeah.
Bahati mbaya nilikuwa mdogo, na namshukuru sana mzee wangu Kipchoge Keino.
Mm. Yeah.
Yeye alinisaidia sana kwa sababu tulikuwa tunakimbia katika hiti zote, tulikuwa tunakimbia, tulikuwa kwenye hiti yake. Kwenye steeplechase tulikuwa kwenye hiti moja na yeye, mimi nikawa 9, yeye akawa wa kwanza kwenye hiti ile.
Mm.
Alafu kwenye mita 1500 mimi nikawa wa sita, nilikuwa wa sita vile vile, yeye akawa wa pili kwenye hiti.
Mm.
Wao wakaingia finali, yeye akashinda, akawa wa kwanza kwenye steeplechase, akawa wa pili kwenye 15. Kwa hiyo alinisaidia sana. Mimi nilikuwa nakimbilia mstari wa nje, lakini katika uwanja ule wa mita 400 ukimbilia nje maana unatafuta distance kubwa.
Yeah.
Akawa ananirusha wai, Tanzania rudi ndani, rudi mstari wa ndani.
Inakuwa distance kubwa.
Kwa hiyo alikuwa ananisaidia sana.
Ah, maanake unakuwa mnaenda mzunguko mkubwa.
Nakumbuka kabisa. Mzunguko mkubwa. Sasa mimi nilikuwa naogopa kugongwa au kuangushwa.
Yeah, okay.
Nilikuwa nawakimbia watu.
Ah, mm.
Basi tuko pale sasa 73, 72 mwishoni sasa tunajiandaa kwa All African Games, wakaja Dar es Salaam hapa timu ya Kenya.
Mm. Mm.
Kipchoge alikuwa anakimbia 15, lakini baadaye akaona sasa si anaona sasa mimi bado ni kijana kidogo, umri unaenda.
Mm.
Kwa hiyo akakimbia mita 800, mimi nikakimbia mita 1500. Nikakimbia 3:38. Yeye akashinda kwenye mita 800.
Mm.
Nikamwambia okay fine, amekwepa kukimbia na mimi, nitakutana naye All African Games.
Ehe.
Sasa hakuwa na kukwepa tena All African Games. All African Games tukakimbia 1500 wote.
Yeah.
Yeye na mimi tukakimbia wote. Basi nikamsurprise, nikamshinda.
Kwa hiyo alishiriki naye Kipchoge.
All African Games alishiriki, ndio mashindano yake ya mwisho.
Ehe. Na kwa hiyo akwenda nani Jumuiya ya Madola.
Ndio mashindano yake ya mwisho. Aliturn professional.
Okay.
Aliturn professional akaenda International Track Association, ndio professional peke yake ambaye yuko Marekani. Aliyekuwepo wakati ule pale kijana ambaye alikuwa anamkuza alikuwa ni Ben Jipcho ambaye tulikuwa naye Christchurch.
Yeah.
Ben Jipcho alikuwa anakimbia mita 1500 pamoja na steeplechase.
Mm.
Na kama uliangalia vizuri ile ya Christchurch alikuwa watatu baada ya John Walker kwenye 15, lakini akaja kushinda kwenye steeplechase.
Ah.
Akafanya vizuri kwenye steeplechase. Kwa hiyo Wakenya tumekuwa nao. Baada ya hapo sasa mimi nikabaki sasa kwenye maandalizi ya Jumuiya ya Madola kama baada ya kutoka Afrika.
Mm.
Nilipata mialiko mingi sana Ulaya, ilinisaidia sana kwenye jenga. Na unapokuwa na mipango hakuna pa kuharibika, kwa sababu nilikuwa nacheza michezo, mimi sichezi michezo mirefu kwa sababu mita 800, 15, na kulikuwa hakuna pesa wakati ule, Hairuhusiwi.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unacheza unapewa kaposho kidogo, tena kala posho kidogo $5 haifiki, na nyumbani upate hata posho yote unayotoka nayo hapo, unaishi na ile posho yako kidogo unaipata, lakini wanakulipia chakula, wanakulipia malazi, wanakulipia na usafiri.
Mm. Yeah. Right.
Kwa hiyo tofauti na siku hizi. Kwa hiyo ilinisaidia na ilinisaidia mpaka 74 tulipokwenda kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola.
Na sasa katika ile Jumuiya ya Madola watu wengi walikuwa wanasema uliweka rekodi katika mashindano ambayo hakuwapo mastaa wengi. Ni mastaa gani? Maana naona kama Sebastian Coe na Steve Ovett walikuja mwishoni mwa 70, walikuwepo huku 74.
74 hawakuwepo. Labda niseme kitu kimoja. Miaka 64 kulikuwa na kina Peter Snell Australia, kulikuwa na kina Wafaransa, kina Jack kina nani huyu, kuna Faransa moja mita 1500 na nani, wote walikuwepo, lakini baadaye wakaondoka, wakaja wengine mpaka 68 wakaja kina Keino.
Yeah. Mm. Keino.
Ehe, sasa John Walker tulikuwa naye mimi.
John Walker naye. Yeah.
John Walker ndio alikuwa mpinzani wangu mkubwa.
Mm.
Kipchoge Keino mpinzani wake mkubwa alikuwa ni Jim Ryan ambaye nilivunja rekodi zake mimi. Rekodi zake nilivunja mita maili 1 ya dunia na mita 1500.
Okay.
Zote zilikuwa zinashikiliwa na John na Jim Ryan. Jim Ryan alikuwa na Kipchoge Keino. Kipchoge Keino hajawahi kuvunja rekodi, ila alikuwa anashinda medali ya Olympic na nini. Wakati anashindana yeye Kipchoge enzi zake, alikuwa anavunja rekodi za mita 1500 na maili 1 alikuwa ni Jim Ryan wa Marekani, ambazo rekodi zake zilidumu kwa miaka karibu 7.
Mm. Yeah. Kumbe imezidi ile yako ambayo ilidumu miaka 5.
67 mpaka 67 mpaka 74, mpaka 74.
Yeah. Yeah.
Ya, ndio nikavunja mimi. 75 nikavunja maili 1. Kwa hiyo rekodi zake zote nikaondoa mimi.
Mm.
Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kila era, kila miaka ina watu wake.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tulipomaliza 74, 76 tukushiriki Olympic, ikaja era ya kina Sebastian Coe na nani na Ovett na kina Cram wale.
Yeah. Steve Ovett.
Kwa sababu 78 kabla ya Olympic ya 80 walikuwepo kina Steve Cram
Okay.
ambayo na Moorcroft na Steve Moorcroft walikuwepo.
Mm.
Steve Moorcroft alishinda mimi Jumuiya ya Madola ya Canada mwaka wa 78.
Yeah.
Mimi nilishinda All African Games Algeria na Nigeria, mimi Algiers, yeye akashinda nani, nikaenda Edmonton akanishinda. Kwa hiyo tukawa sasa tunajiandaa kwa Olympics. Kwenye Olympics sasa pale ndio wakaja kina Sebastian Coe sasa na kina Ovett wako wa 80. Ndio sasa wako kwenye top level.
Mm.
74 ilikuwa kati ya Filbert Bayi na John Walker. 76 Olympic ya Montreal ambayo tuliboycott ilikuwa kati ya Filbert Bayi na John Walker.
Mm.
80 ilikuwa Ovett, Mwingereza na Mwingereza. So Coe na Ovett.
Sebastian Coe. Yeah.
Wale vijana kina Moorcroft ambaye alinishinda mimi 78 hawakuwa kwenye limelight kwa sababu kwenye timu ya Olympic pengine hata sijui kama walikuwepo, lakini mkubwa ilikuwa ni watu wawili hao, Ovett na Sebastian Coe.
Mm. Yeah, na ilikuwaje sasa siku ile unaweka rekodi ya dunia?
Unajua mimi Christchurch sikutegemewa kushinda wala sikuwa nasemwa semwa.
Yeah. Mm.
Waliokuwa wanasemwa ni John Walker kwa sababu ni kwao, na waliokuwa wanasema mwingine ni watu wa Kenya, kina Mike Boit, kina Ben Jipcho, ndio walikuwa wanasemwa sana.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa kama underdog wenzetu wanaita.
Yeah, underdog.
Na lakini wanasahau kwamba mimi 73 nilimuondoa Kipchoge Keino Lagos kwenye All African Games.
Kwenye All Africa. Yeah. Yeah.
Hiyo wamesahau.
Mm.
Wakawa wanaangalia hapana, hana nafasi kwa sababu sina nafasi kwa sababu anasema huyu anakimbia alafu mwisho anakuja kushindwa.
Yeah.
Sasa alinishinda 78 nilikimbia kanikamata.
Yeah.
Kwa hiyo akasema yule ni yule yule. Huyo ni yule yule.
Mm.
Kwamba atakimbia mwanzoni lakini tutamkamata mwishoni. Lakini sasa wanasahau kwamba mimi baada ya 73 au baada ya 78 sorry, nilibadilisha strategics.
Mm.
Nilikuwa na mwalimu wetu mpya wa Marekani kama unakumbuka, Ron Davis alikuja 79 na akawa na sisi kwenda kwenye ile Olympic.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini kwenye ya Christchurch wakati ilikuwa bado yeye alikuwa hayupo, lakini kwenye Christchurch nilikuwa na kina Mzee Zambi, kama unakumbuka Erasto Zambi, tulikuwa na marehemu Sulus, na marehemu Erasto Zambi alikuwa mwalimu mkuu wa Kibaha, akaja chuo kikuu.
Mm. Yeah, so
Kwa hiyo wote walikuwa wananipa ushauri wa kufanya. Lakini niseme kitu kimoja, wale wazee walinisaidia sana, lakini pamoja na kunisaidia, mchezaji mwenyewe niseme hapa wanisikie, lazima awe ni mwalimu wa mwenyewe, yeye mwenyewe awe mwalimu, kwa maana ya commitment na kwa maana ya sacrifice na kwa maana ya kufanya mazoezi kwa nguvu, yani hard work.
yeah, awe mwalimu mwenyewe. Mm. Yeah. Mm.
Bila mchezaji kuwa na haya mambo inayosema, kuchukua muda wake, kufanya mazoezi kwa nguvu na kuwa na nidhamu ya mazoezi, hakuna hata angekuwa na mwalimu wa aina gani.
Labda tumalize kidogo kwa tunarudi Paris kidogo kumalizia. Mwaka huu wameanzisha mashindano ya breakdance. Na yalikuwepo mwaka huu ya madansa walishiriki kwenye breakdance, na niliona mlikuwa mmeanza programu ya kuwashirikisha madansa wale wa zamani wakina Salum Makuka na nini. Iliishia wapi ile ya kina Salum Makuka mpaka hawakwenda Paris?
Yeah, unajua mchezo wanasema siku hizi hawasemi break dancing, wanasema breaking, wanasema breaking, yeah.
Breaking,
Unajua wakati ulipoanza ubalozi wa Ufaransa, kila nchi huwa inapewa michezo yake ya kuchezwa katika nchi zao. Mojawapo walioingiza Wafaransa ni breaking, na walianza kuhamasisha tangu mwanzo.
Yeah.
Walishaanza kuwa na makundi ya hizi michezo ya breaking, board skating na michezo mingine ambao wao walitaka ishirikishwe kama wenyeji, wanapewa nafasi ya hata Los Angeles itakuwa na michezo yao kama mitano ambao watakuwa wanashirikisha, ambayo haikuwepo kwenye Olympic iliyofanyika Paris.
Yeah, okay. Okay.
Lakini unajua breaking zamani, enzi hizo za kina wale unaosema kina Makuka na wenzake wale, ilikuwa ni breaking kweli kweli, wakati inapoitwa break dancing.
Yeah.
Lakini katikati hapa ikatoweka, ikawa inacheza cheza pengine kwenye mababa huku.
Katoweka.
Maana tulimuuliza huyu Makuka na mwenzake, wakawa wanasema inachezwa bado ipo, bado ipo, lakini kweli, lakini sio kama ile wakati ilikuwa inachezwa ile, unaona?
Yeah. Ile ya mtaani ile.
Yes. Na ile program kwa sababu ilikuwa chini ya ubalozi wa Ufaransa, katikati hapa ulitoweka. Sasa pengine kuna misaada walikuwa wategemea kupata, pengine hawajapata, na unajua maandalizi yake ni magumu, na hawa vijana wanafanya hizi kazi kama ajira.
Yeah.
Wanapokuwa kwenye sehemu za starehe wanafanya kama ajira.
Yeah.
Kwa hiyo wasipopata pato lolote sio rahisi kukaa kwenye huo mchezo, na sijui ni kwa nini, kwa sababu hatujakaa tukafanya tathmini hiyo, kwa nini hawakuweka hivyo na ubalozi wa Ufaransa, pengine tungepata zaidi, lakini mimi nafikiri ni maslahi tu, niseme hivyo.
Yeah. Sawa. Nakushukuru sana Filbert Bayi kwa ushiriki wako katika kipindi hiki, na pindi tutakapokuwa na jambo jingine kuhusu ushiriki wa Tanzania kwenye Olympic, na naona leo umefafanua vizuri nafasi ya kamati ya Olympic Tanzania na wajibu wake, na tutakapokuwa tunaelekea kuanza maandalizi ya Olympic ya 2028 tutakutafuta tena kwa ajili ya kusema mna mkakati gani na mmeshirikisha vipi vyama vingine.
Yeah. Yeah. Hamna shida. Na karibu sana.